Leo Juni 26 mwaka 2018, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwananchi katika kurasa wa mbele limeandika wabunge CCM wagawanyika, Nape awaka kibajaji ya waonya kukikosoa chama chao bungeni, Ghasia akumbusha machungu ya kuchomewa nyumba yake. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Simulizi ya binti alipoteza ndugu 10 ajalini Mkuranga, lakini serikali yalegeza masharti ya usafirishaji samaki. Habari utaisoma katika ukurasa wa pili. Mapya yaibuka mlipuko wa bomu Zimbabwe ukihusishwa na ugaidi. Habari ipo katika ukurasa wa 31. Matumizi ya tumbaku hatari kwa afya ya watumiaji, wataalamu wanasema hivyo. Habari utaisoma katika ukurasa wa 8 gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika Simba acha Kagere wawa ndani, lakini mechi 11 za kibabe kombe la dunia, Maradona atia mkono Argentina ikivaa Nigeria. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika chanzo ajali iliyoua 14 familia moja, wa China mbaroni, dhahabu haramu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini wabunge CCM wazomeana, habari ipo katika ukurasa wa 2. Muumini achoma mabenchi kanisani akioteshwa kiroho, habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini Messi kuhamishia birthday Nigeria, habari pia utaisoma katika ukurasa 32. Tugeukia kunako Nipashe michezo limeandika Messi kuhamishia birthday Nigeria, hapania kuishangaza dunia leo, Ufaransa dhidi ya Denmark mechi ya shoka. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Kante azua vita kali Madrid, Barca na PSG, lakini kocha Yanga aishusha pressure. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tugeukia kunako gazeti la Mtanzania katika kurasa wa mbele limeandika korosho ni moto, zomea zomea ya tawala bungeni, baadhi wabunge wa upinzani watolewa nje. Mwanasheria mkuu wa serikali asema fedha zinazodaiwa ni za umma, serikali haitozilipa. Ghasia anasema akumbuka baba yake alivyofariki nyumba yake kuchoma moto wakati wa vurugu za gesi, asema hatokubali hali hiyo tena. Nape adai sheria kurudisha serikalini 65% mauzo ya korosho nje ni ya kupora fedha za wakulima. Habari ipo katika ukurasa wa 2 na wa 3 katika gazeti hili la Mtanzania. Homa ya dengu ya kamata 220 da chikungunya ya shika 4 Kilimanjaro. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Wanafamilia 14 wafa ajalini. Habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania. Mashinji akwamisha kesi ya kina Mbowe. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mtanzania. Tukiwa kunako Mtanzania michezo limeandika Uruguay yaathiri Urusi, lakini wawa awatoa hofu Simba. Hamisa Mobetto hapata dili Misilala na Kinondoni. Habari ipo katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima limeandika korosho ya pasua bunge, Ghasia akumbuka machungu ya gesi katani, amwaga machozi akitetea wakulima. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Kesi ya Mbowe na wenzake hadi kesho kutwa. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Ajali ya ua ndugu 14, wamo watano wa familia moja. Habari utaisoma katika ukurasa wa 5. Mameneja TANESCO wapewa mwezi mmoja. Habari ipo katika ukurasa wa 6. Wizara yatoa tahadhari ya ugonjwa mpya. Habari pia unaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika siri ya wawa Msimbazi hii hapa, Zahera aja na kishindo Jangwani. Habari pia inasomeka hiyo. Wachezaji Yanga waombwa kujitolea. Habari ipo katika ukurasa 23. Hans Prime ategwa Azam FC. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini Diana Kimaro amka na Aslay. Habari ipo katika ukurasa 29 gazeti la Tanzania Daima. Tukiwa kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika kurasa mbele limeandika Simba yamleta Kagere da wawa apiga tizi la nguvu. Lakini habari nyingine inasomeka mechi hizi 5 hakuna kulala. Habari inasomeka katika gazeti la Mwanaspoti. Mbappe awaweka vitani Pep na Mourinho. Lakini habari nyingine inasomeka Ronaldo na Suarez wakutana 18 bora. Habari inasomeka katika gazeti Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika England waanza mbwembwe zao.
Lakini Ronaldo na Suarez Hispania dhidi ya Russia, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwana Spoti. Na mtazamaji wa Kidanistars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.